300 elderly persons were treated to a free personal grooming session that included hair styling, haircuts, manicures and pedicures. The treat by a non-governmental organisation in Nakuru's Bahati's estate saw the elderly pampered as part of the organization's efforts to enhance care to the elderly and boost their self-esteem. Yusuf Farah has the details of the makeover that put a smile on the faces of the vulnerable population.
This isn't your ordinary personal grooming experience. And these aren't your ordinary clients either. Thanks to a charitable foundation, these over 300 elderly persons are the recipients of free personal grooming services. From manicure to pedicure to stylish shadows, well-plaited cornrows, as well as foot massages for the women. It was truly an experience they will live to remember. Their faces telling of the joy.
Msichana sasa.
Nimekuja kutengenezwa kucha ya miguu, ya mikono, and you see how beautiful they are. Ninafurahia mpaka miguu ninafanywa massage, najisikia sawa na poa. Nimekuwa
Leo nimetolewa kitambaa ndio nitengenezwe nywele, na nikitengenezwa nywele nafurahi kwa ajili nasikia mzuri, kwa ajili naoshaga tu na chanua tu nywele kidogo naenda church.
Nikatengenezwa nywele na hata bado nimengojea nitengenezwa mikono na miguu.
Elderly men weren't left behind either. They received haircuts and facials as well as massages, which transformed their looks. The charitable foundation that led the exercise emphasized the need to honor the elderly in the community.
Tumewasahau wazazi wetu, na tukisahau wazazi wetu, wengine hata wamekuja hapa, unapata mzazi akimwaga machozi kwa sababu anashindwa watoto wake walienda wapi.
Kila baba na mama wamebeba baraka ya the next generation, na njia moja ya hawa watoto kupata hiyo baraka ni kutumikia wazee.
Sentiments echoed by the elderly who often feel neglected.
Wazee wengi hawaangaliwi na watoto yao, kwa maana hata ukimwomba shilingi 50 ya kwenda kutengenezwa anasema hana. Sasa tunakaa na uchafu.
During the event, families were challenged to take care for the elderly. Yusuf reporting for the Legends Edition.